Bwana Diamond Platnumz anaendelea kutetea penzi lake kwa bibi Zuchu, na kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba yeye bila Zuchu hawezi kufanya kitu chochote, na anatamani sana kuweza kuonana na Zuchu ili aweze kumaliza tofauti zao, lakini Zuchu amekuwa mkaidi na kutokutaka kumsikiliza Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile, kwa sababu matendo ambayo aliyoweza kumtendea maovu na machafu imefika kikomo sasa. Na kitu ambacho alichoweza kukisema, nimejifunza vitu vingi sana katika maisha. Leo hii ndo natambua thamani yangu. Natamani uweze kutambua namna ambavyo nilivyokuwa napitia nyakati ngumu wakati unanitupia nguo na kuniambia kama umechoka, kama nimechoka kuishi na wewe uweze kuondoka. Na leo hii ndiyo wewe ambaye unailia kwenye mitandao ya kijamii na kutaka kurudiana na mimi. Lakini yote ya yote, Diamond Platnumz ameweza kukiri makosa yake na kusema kwamba nimekuwa mkosefu sana na nimekuwa mnyanyasaji sana katika maisha ya bibi Zuchu, lakini leo hii nimeweza kutambua namna ambavyo mahusiano yangu na yeye yana userious. Nimekuwa mwanaume ambaye mara zote nachukua wanawake ambao naopenda mimi na nalipa kiasi chochote cha pesa ambacho wamekuwa wakikitaka, lakini leo hii mke wangu naona ndio mwenye thamani kubwa katika maisha yangu, kwani Zuchu ni mwanamke ambaye anajielewa na anajitambua katika maisha, hivyo sitamani hata kidogo kuweza kumpoteza. Najua kuna wengi wataniona kama zoba, lakini hamwezi kunielewa namna ambavyo nimekuwa nikipitia maumivu magumu ambayo nimeishi nayo kwa muda mwingi sana. Nimetambua kosa langu, hivyo napenda kuchukua nafasi hii ya kuweza kuomba radhi ndugu, jamaa na marafiki ambao mmekuwa mkinizunguka katika maisha yangu. Mimi ni mkosaji, nimemkosea sana bibi Zuchu, hivyo sina budi kuweza kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho nilichoweza kukitenda katika maisha ya bibi Zuchu. Bwana, ndo kama hivyo Diamond Platnumz ameweza kukiri kwa mashabiki zake kumkosea Zuchu na kila kitu sasa kipo wazi juu ya haya yote ambayo yanayoendelea.